Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka hai mpaka sasa tumehudhuria swala kwa jamaa, na ndio Uislamu. As-salatu imaduddin, man aqama faqad aqama ad-din. Sala ndiyo nguzo kuu ya dini. Aliyesimamisha swala kasimamisha dini. Maana yake kila kinachohusiana na swala ndio dini yenyewe. Khatibu ametupa tahadhari na tahadhira kuhusu kile ambacho huenda kinaweza kutokea. Ndugu zangu, kwa wale watu wazima wana taarifa sahihi. Huko nyuma huko, wakati wa Rais Mwinyi, paliwahi kutokea kitu kimoja kibaya sana walifanyiwa Waislamu. Palitokea matatizo ya Mwembe Chai. Rais aliyekuwa madarakani alikuwa ni Rais Mwinyi. Rais akapotoshwa, akatoa amri, watu wakapoteza maisha. Wakati huo huo ikawa Tanzania wanaamua kujiunga na shirika moja la kiuchumi likiitwa OIC. Rais Mwinyi akiwa ndio kiongozi mkuu. Yalipigwa maneno, yakapigwa majungu kwamba anataka kufanya Tanzania ni nchi ya Kiislamu, yaani mtu ambaye sio Muislamu atakatwa kichwa. Wakamtuma mtu mmoja akenda pale Manzese kwenye bucha ya nguruwe, akenda eti akavuja bucha ya nguruwe akaiba na nyama. Alafu akasema Waislamu wamevunja bucha ya nguruwe. Wakapigwa wakafa. Ikawa msako msako Waislamu, kila wanapopita wanasakwa. Ule mpango wa AIC Tanzania ijiunge na shirika la kiuchumi, yaani mnakopa pesa bila kulipa riba. Ule mpango Rais Mwinyi akazidiwa nguvu akautoa. Nchi ya Uganda ilikuwemo, mtawala Museveni. Marekani imo. Sasa ni shirika la Waarabu, wanatoa michango, wanaipa nchi yoyote, wanaipa bila riba, wanasaidia. Leo hii duniani, wakati serikali ya Marekani ilipofilisika, walikwenda Saudi Arabia na China. Serikali ilifilisika Marekani, ikawa serikali haina uwezo wa kulipa mishahara wafanyakazi. Rais wao akaenda China, akaenda na Saudi Arabia, ndio wakatoa mikopo ya kuwapa ili waendeshe serikali. Manake mkuu wa mkoa halipwi, waziri halipwi, diwani halipwi, kila kinachohusikana na mambo ya serikali hakuna kulipwa. Wakaenda kwa Wasaudia wakakopwa. Wanawakopaje? Wanakopa kwa mpango ule ule wa mikopo ya kimataifa, ule ule. Amekuja Rais Kikwete, wakasema rais gani huyo? Anacheka cheka na nini. Mnakumbuka nyie vitu vingi kaanzisha vikapigwa vita, na namshukuru Bwana Mungu amlipe kila la kheri wallahi. Akasema jamani, shule za kata hivi kiakili leo wewe Muislamu ungesomaje sekondari? Shule ya msingi ziko 800, sekondari moja. Alafu yakitoka matokeo moja mpaka wa mwisho ile karatasi wanaipindua kichwa chini miguu juu. Alafu yule wa kule anachukua pepo. Kwa wewe una akili, unaweza kuwa mjasiriamali, huyu hana akili, tumsaidie asome.
Waislamu wakawa hawana pa kukimbilia, zikaanzishwa shule za kata, kila Muislamu anasoma. Kaja huyu mkubwa akaziongeza na tiles na jipsamu na marumaru na aluminiamu na vioo. Sasa roho zinauma sasa, maana nchi wengi Waislamu, maskini wengi Waislamu, hali ya chini Waislamu. Sasa unawekewa na marumaru na vile na vipepeo na umeme. Sasa shule ya msingi ya serikali mwanafunzi anatokea dirishani. Shule hapa choo mita 100, vyoo vichafu, hawafajiliwi, wana afya za watoto wetu zilikuwa zinaathirika. Mama akasema hamna shida. Na sasa ameanzisha mipango ya nini? Mipango ya maghorofa. Haya, mbona sisi hatuyawezi? Mbona wakitawala hawa maisha yanakuwa mazuri? Sasa tunafanyaje? Kuliko huyu mama kupita, tuanzishe majungu. Haya ni maandamano ya majungu. Kwani watu wakiandamana, si wanaandamana kwa kile walichokikosa? Wameiambia serikali imeshindwa kutimiza, si ndio tunaandamana? Tunaishinikiza serikali ili itupe kitu fulani. Hivi haya maandamano yajayo, wanashinikiza wapewe nini? Wanashinikiza hakuna uchaguzi. Kwa nini? Sisi hatumo. Si mmekataa wenyewe. Mliitwa Dodoma mkajaze fomu ya mambo ya uchaguzi, hamkwenda tena. Wenzao walitoka kule wasema tulikataa kwenye vikao vya halali. Mmekataa wenyewe. Sasa watu wanataka waamue kuchagua zao, mnasema hamna kuchagua na nyinyi. Kwani nyinyi mko ngapi na sisi tuko ngapi? Lakini namshukuru sana Bi Mkubwa, amesema uchaguzi utakuwa na amani. Mimi naomba tu kwa mchango wangu mimi, serikali watoe namba ya simu, waige watu wote. Ukimwona mtu ana sura ya kuandamana, piga simu huko huko, wanakamatia huko huko. Deni unajua, ukimwona mtu amevaa ametoka ametumisha misuli jabane, kuna jamaa katoka na misuli misuli, kuna kama anaenda huko, basi hata kwa neema afiki, wanakamata kwenye karanja. Haya, utasema bana, nilikuwa nadhani ni machinga hawa warudi nyumbani. Lakini wallahi nawaambieni, hakuna cha maandamano, chuki ya Uislamu. Huyu mama ameleta bandari. Si tunasafiri sana. Mimi nasafiri sana. Hii Afrika Mashariki nishavuruga yote. Tanzania nishamaliza yote, sijafika Pemba. Leo nimetoka siku moja Morogoro saa 12, napanda gari nakuja hapa. Nilifika hapa asubuhi saa 12. Morogoro saa 12, hapa saa 12 asubuhi. Uliza kwa nini? Malori yamejaa kwenda na kurudi. Nasema vipi spa bandari? Mzigo unashushwa tu. Ukipita pale kama unaona Kurasini, kuna eneo moja hapo panajaa magari. Ni uwanja mkubwa. Uwanja mkubwa sana. Sasa mtu mmoja anasema yale magari ukiona leo kesho sio yale, wamepanga mengine. Yakishuka leo, yanaondoka leo, kesho wanashusha mengine. Kwa ukipita pale unadhani kama magari hapa ni magari hayaondoki. Kumbe kila siku yanaondoka na kuja mengine. Nani? Mama. Yale mawinchi hayo. Mara bandari zote kubwa duniani unakuta yale madudu yamesambaa, utaona kama uchafu. Ndio yamejaa pale. Kwa nini hawataki hela? Kwa sababu zikija hela si anapata kila mtu. Ukisikia hela zamani kila mtu anapata hela. Siku hizi kila mtu. Ni wewe tu nguvu zako. Wewe tu. Ndio watu hawataki. Hakuna uchaguzi. Waislamu uchaguzi mmoja na Qur'ani. Kama mwambie. Waislamu uchaguzi mmoja na Qur'ani. Allah anamwambia Mtume, wama kunta ladaihim idh yalqawna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam wama kunta ladaihim idh yahtasimun, haukuwa pamoja nao wakati wanapiga kura, nani atakayemlea Maryam?
Qur'ani inajua kwamba tunapogombea kitu kimoja na kila mmoja anahitaji, kila mmoja anaamini kwamba yeye anafaa zaidi, kila mmoja ana sifa, tunafanyaje sasa? Tutakwenda wote, tutagombana. Mtu anaambia wewe hukuwepo wakati wanapiga kura. Kwa maana hiyo, kupiga kura ni kitendo kinazungumzwa na Uislamu, lakini kura haikosi misuguano. Mtu anaambia wama kunta ladayhim idh yakhtasimun, hata wakati wanavutana kwenye kampeni wewe hukuwepo. Wakaambia wewe hukuwepo Mtume, kilichokuwepo. Si tunaambia kwenye Kiswahili, ndugu yangu, rafiki yangu, hukuwepo, ungejiona kweli. Mtu anaambia wewe hukuwepo, maana kwamba ulikuwa mtifuano kweli kweli. Nani atakayemlea Mariam? Akatokea Zakaria. Zakaria ndio alipata nafasi ya kumlea Mariam. Kilichotokea, kulama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Mariam yupo na anakaa ndani, Mariam analindwa, Mariam anatunzwa. Zakaria kila akipeleka chai, Mariam anakula. Manake Mariam ndiyo anaishushiwa riziki na Mungu. Mariam ndo ana baraka kwamba akitaka kinakuja. Mariam haangaiki kupata, akifikiri kinakuja chenyewe. Hata wewe ukitaka eti uje umsaidie, utamkuta Mariam amekwisha saidiwa. Nchi haikuwa na hospitali za kutosha, Mariam kaleta hospitali. Shule zilikuwa hazitoshi, Mariam kaleta shule. Leo hospitali za rufaa kila wilaya ina hayo ma CT scan, MRI, manini yamejaa mpaka wilayani. Hivi mpaka tukiwa ugonjwa mkubwa tuje kwenye hospitali zenu. Ilikuwa vifaa hospitali za serikali wanaharibu tena kwenye hospitali zao. Mariam hiyo kitu hana. Kwa nini? Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria anapeleka akasaidia, anakuta tayari kimeshafika. Hatuombi kama zamani. Sisi watumia nchi zingine, nchi za jirani hapa wanalia na shilingi ya Tanzania. Zamani walikuwa wanainyanyasa, leo shilingi ya Tanzania hainyanyasiki. Nenda Burundi, ukipiga 100,000 juu ya meza unapewa 300,000 za Kirundi. Ni kazi ya mchezo. Riali ilifika mpaka 6,500. Leo ukileta riali 5,500. Na kwa miaka riali ya Oman imetunyanyasa kwa miaka. Leo havinyanyasiki. Kuna watu walizoea matatizo wanapata wao, wengine wanasumbuka. Sasa leo tukaandamana. Sisi Waislamu, Qur'ani inatuambia wa ataina kulla shay'in sababa, tumeleta kila kitu kina sababu. Hivi muulize Muislamu unaandamania nini? Atasemaje? Tuko sisi mundani tunakwenda kuandamana. Hivi kinachotupeleka kuandamana ni nini? Lugha nyepesi tu. Hawasemi tunaandamania nini. Tumekosa maji tuandamane, tumekosa umeme tuandamane, elimu mbovu tuandamane, sukari imepanda bei tuandamane. Leo sukari inapanda inashuka, mafuta ya petroli inapanda, wala hatujui. Kwani hatujui? Mifumo, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa, mifumo ya uchumi imekuwa imara. Kwa hiyo hakuna Mtanzania eti anaweza kwenda kwenye bango la petroli akaangalia imepanda imeshuka. Wewe hata ukipandisha tena, Tanzania tuna utaratibu mzuri. Wewe ukipandisha petroli sio unapandisha habari ya vitumbua. Sio unapandisha petroli, unapandisha mchele. Kwa wewe sisi tukinunua petroli kwa bei ya juu, Na wewe utanunua mchele kwa bei ya juu. Kwa hiyo hatugombanagi sisi wa Tanzania hata wewe ukipandisha bei juu kabisa na mtaani tunalala wenyewe kwa wenyewe. Wewe kiongozi utapona, shangazi yako atapona, hata nunua mandazi, mjomba wako atapona. Tunajua wewe ukipandisha wako ndugu zako ndio wengi kuliko peke yako, na sisi tunakata huko chini. Ndizi 5 500, ukipandisha petroli ndizi 2 500. Nunua, kubali, acha acha. Sasa tumezoea utulivu. Allah anasema laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimali. Allah anazungumza habari ya nchi moja Saba kule Yemen. Nataka nikuambieni kuna vitu tusiingii. Yemen nyuma ya miaka 50 ndio Yemen na Somalia ndio zilikuwa nchi zinaisaidia Saudi Arabia, zinawapa bajeti zao, zinafanya biashara zao ili nchi ile, kwa sababu nasema ilikuwa nchi takatifu, kwa kawa wanaelekeza sana kule biashara ili nchi pale ni ikue. Wamefanya kwa miaka yote mpaka Saudia ikaanza kujitegemea. Lakini nani alikuwa anawasaidia? Ni Yemen. Leo Yemen iko wapi? Taabani. Taabani, uchumi mbaya. Somalia iko wapi? Taabani, uchumi mbaya. Lakini kilichoangusha nini? Wakati walipokuwa na neema wakasema Rabbi ba'id baina asfarana, Mola wetu, hebu vituo vimekuwa karibu karibu, hebu vitanue. Yaani hapa amani, pale amani, pale amani. Mtume anasema itafika katika akhiri zamani, mtu atatembea Madina mpaka Sham, hatoguswa labda mnyama wa mwituni. Amani. Sisi tuna amani, unalala muda unaotaka, unakwenda unapotaka, hatugombani. Sasa unasema sasa mnakaaje hivyo? Mnakaa hata mgombani hata kidogo. Lakini je, unamwambia Muislamu aandamane kwa lipi? Allah anasema laqad kana lisabai fi maskanihim aya, imekuwa kwa nchi ya Saba, nchi ambayo Allah ameizungumza kwenye Qur'ani katika mifano miwili, mfano mmoja kiutawala, mfano mwingine wa kiutulivu na amani. Huu upande wa utulivu na amani, wasema ni ishara. Unatembea Sabai, walikuwa ni wakulima, barabara zao zote kulia na kushoto zimejaa mazao, zote zimejaa mazao, lakini baadaye wakaamua kuliharibu. Bwana, mnatoka mtuachie mchango wenu, ukitoka tuachie hela yetu kabisa. Tuachie bwana. Kama unataka kutoka tuachie, kwa sababu lengo la haya maana usitoe tu bila mawaidha. Barakallahu fiki. Ukitaka kutoka unakwenda, lakini unatuachia mchango wako. Maana hilo ndio muhimu sana kwetu. Kwamba tunaendelea kuchangisha, mwenye nacho analetea kutendea na mawaidha. Lakini tuna shilingi 7,500. Wiki iliyopita tupata 70. Leo tunasemaje? Tupate ngapi? Naomba tupate 20 leo. Atakayepata ataniletea. Kwa hiyo unaona suala la kuwa tulivu, Saba ikawa tulivu. Kitendo cha utulivu hata mazao yakawa yanaota. Unasikia? Kitendo cha nchi tu kuwa tulivu, mimea ikawa inaota. Lakini walipoanza kugombana, mimea ikagoma, mpaka leo wana shida. Na inaweza akawachukua karne 4 au miaka 40. Kwa hiyo ndugu zangu, aliyosema khatibu ni mambo ya msingi na ya maana sana. Sisi Waislamu tuna shida iliyotukuta kwanza kudhoofishwa pale tuliumwa na nyoka. Sasa hatuwezi kuumwa na nyoka tena kwenye maandamano. Alafu sasa tunaandamanaje kwanza? Yaani mtawala anaitawala Muislamu, alafu tumfanyie fujo. Sheikh amesema Yaani atawala ndugu yako afa kufanya fujo. Sasa hiyo ni chuki. Walikuwa hapa hamna kuandamana, hamna kusema, mbona walikaa kimya, mbona hawakuandamana? Akawa na nasema ukiandamana pita mbele mwenyewe, usitangulize mtu. Waliandamana. Sasa huyu mama mpole maskini anawaita kwenye vikao, na mbona waandamana? Ah, jamani tunaomba, tuna mchango. Tunaomba mchango. Tuna shilingi 7,500. Tufikishe basi hata 10,000 inshallah. Tupate angalau 10,000. Tuna 7,500, tupate hata 10,000. Inshallah. Al-Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.